Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, naomba kushare na wewe kisa hiki kinaweza kukuletea mabadiliko na mafunzo fulani katika maisha yako. Siku moja na hichi kisa mimi mwenyewe nimekishuhudia. Siku moja nilikuwa katika msikiti mmoja pale Arusha, unaitwa msikiti wa Ngarenaro pale, wale wenyeji wa Arusha wanaojua vizuri. Nilikuwa nimeswali pale swalatu Juma, nikapewa fursa ya kuhutubu, kuzungumza na waumini baada ya swala. Wakati nazungumza nao, imamu akaniambia anahitaji tuwasaidie kuwafanyia harambee ya kupata michango kwa ajili ya khidma za msikiti. Mimi nikalifanya hilo zoezi. Wakati nimesimama nachangisha, kijana mmoja alikuwa amekaa mbele kabisa ya safu pale, akanyanyuka na kupiga mkono hivi kana kwamba lile jambo la mimi kumwambia nachangisha lilimkera sana. Piga mkono namna hii, akaondoka zake. Sasa akawa anaondoka. Alipoondoka, alipokaribia mlangoni, nikamwona amerudi. Baada ya kurudi, ana kitambaa machoni, yaani kashika kitambaa cha leso kaziba macho yake, kana kwamba alikuwa analia yule kijana. Tukuja pale akaninong'oneza, akaniambia, shekhe, naomba ukate shilingi 500. Kanipa 1,000. Akaniambia, shekhe, naomba ukate shilingi 500, 500 rejeshee. Basi mimi nikampatia. Baada ya miaka miwili mitatu hivi, yule kijana yule yule nakutana naye mimi Makumbusho pale, natafuta parking ya gari yangu, akaniona, shekhe, vipi? Safi, kwema kwema, samahani, naweza kuongea na wewe? Nikamwambia sawa, njoo huku juu. Tukapanda juu, panda juu kwenye ofisi fulani kubwa hivi, akaniambia shekhe, unanikumbuka? Nikamwambia hapana, mimi sikukumbuki. Akaniambia kuna siku miaka kama mitatu iliyopita nyuma, kama sio minne, ulikuja kwenye msikiti mmoja pale Arusha Ngarenaro, kuna kijana alikuwa mbele pale, ulipoanza habari ya kufanyia harambee msikiti, akanyanyua mkono akakufanyia hivyo, nakumbuka? Nikamwambia okay, hiyo kesi naikumbuka. Akaniambia basi yule kijana ni mimi. Nikamwambia sasa, kwa nini ulifanya vile? Kumbe mtu una pesa, una maofisi kama haya. Akaniambia shekhe, ngoja nikupe siri ya hizi ofisi. Akaniambia siku ile niko msikitini, sababu ya kukufanyia vile, mimi nilikuwa na mastresi, nilikuwa nimetoka nyumbani kwa sababu mke wangu kwanza ni mjamzito, pili nadaiwa kodi ya nyumba, tatu natakiwa nitafute pesa ya vifaa vya kujifungulia mke wangu. Sasa makelele nyumbani, mke wangu ananiambia una hela nini, na nimefukuzwa kazi na kama mwezi sina kazi. Sasa nikatoka nyumbani nikasema ngoja niende msikitini walau nifike ni refresh mind. Sasa nilipofika msikitini nikakukuta wewe nimeswali ukawa unatoa mawaidha. Nilifurahika sana na topiki zako kuwa ukizungumza. Anasema ulipokuja sasa kuingia kwenye mambo ya mchango, nikahisi kama vile unanizingua, yaani mimi sina hela afu anataka kuchangisha, ndo nikafanya hivi mkono nikawa naondoka. Lakini anasema nilipofika karibu na mlango pale kutoka, kuna kitu kabisa nikakisikia kinaniambia unafeli, rudi haraka, unafeli. Ndipo niliporudi nikakupa shilingi 1,000 ukanirudishia 500. Anasema shekhe, sasa mi baada ya kutoka pale, nimetoka tu nje hivi nakutana na mtu. Yule mtu anasema alikuwa ananitafuta ajui atanipata wapi. Tuliwahi kufanya biashara wakati mimi nafanya kazi ya kuuza mitumba pale sokoni barabarani pale Arusha. Aliwahi kuja na binti yake, kuna nguo wakawa wanazitaka, ananisimulia. Wakachukua nguo, lakini wakawa kuna nguo moja wanaitaka, pesa hawana keshi pale, wakaniambia twende ATM. Tulipokwenda ATM tukakuta ATM ziko bize, internet ya mtandao network haiko vizuri. Akaniambia nipe namba yako, ikikaa sawa nikizivuta pesa nitakutumia, lakini hakunitumia. Hapo tunaonana, ilishapita miezi kama minne mitano mpaka sita. Aliponiambia vile, nikamwambia nishakukumbuka na kudai 30,000. Akaniambia 30,000 yako hii, lakini na jambo lingine lipi? Akaniambia bwana, mimi nimetumiwa pesa na ndugu zangu, sababu ilionifanya nikutafute, ndugu zangu kutoka Oman amenitumia pesa nyingi sana, ameniambia nifungue maduka pale Kariakoo ya nguo. Kwa hiyo nataka kufungua maduka ya nguo. Sasa nikawa nakutafakari wewe, kwa sababu kwanza wema ulionifanyia, hisani ulionifanyia, nikasema wewe ni mtu muhimu, unaweza kuwa na experience na hizi kazi. Kwa hiyo ni bora nikutafute uende ukasimamia ya maduka nikuajiri. Anasema yule bwana akanihamisha kutoka Arusha tukahamia Dar es Salaam, akanikodia nyumba Magomeni, nikafanya naye kazi miaka 2. Anasema ndani ya ile miaka 2 tuliofanya kazi, yule bwana akaniambia kwa faida niloipata hapa ofisi kazini, sioni tena sababu ya wewe kukutuma, nitaajiri watu wengine, bali wewe nitakupa pesa ukafanye biashara zako mwenyewe.
Akanipa milioni 20. Anasema shekhe, ndo hizi ofisi unaziona hapa. Kwa anasema hii ofisi imetokana na 500 niliyoitoa siku ile pale msikitini. Nina uhakika kama sio ile sadaka pale, huyu mtu nisingekutana naye. Ndo tunapoambia siku zote, ukitoa moja Mungu anakupa 10. Hii ni faida ya kutoa. Kama umejifunza kitu na wewe, acha ubakhili. Unapoambiwa mambo ya Mungu kutoa, fanya hima, kimbilia, kwa sababu faida ni kwako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.